Tuelekee kaunti nambari 13 sasa ambapo gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki amewaonya wahudumu wa afya katika hospitali ya kaunti kutowahudumia wagonjwa kutokana na matatizo yanayokumba mfumo mpya wa bima wa SHA. Kulingana na Muthomi ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la magavana, mpango mpya wa afya utahakikisha kuwa Wakenya wote wameshughulikiwa ipasavyo. Kufikia sasa Wakenya milioni 13 wamesajiliwa katika bima mpya ya SHA.
Wakenya wengi over 75% hawakuwa na bima, na kwa sababu ya hiyo Kenya kulikuwa na shida kubwa, ama saa hii bado iko, ambayo kukiwa na ugonjwa tunauza rasilimali zetu, saa ingine tunauza ng'ombe ama mbuzi ndio tupeleke watoto ama kina mama na familia yetu hospitali. Serikali yetu ya Kenya Kwanza imekuja na bima mpya ambaye iko na bima tatu katika moja. Zamani ilikuwa NHIF peke yake. Sasa ziko ngapi? Ziko ngapi? Tatu. Zote ziko katika umbrella inaitwa Social Health Authority. Hiyo Social Health Authority iko na bima ya kwanza ambaye inaitwa Social Health Insurance Fund. Hiyo ndiyo ya chini kabisa. Hiyo Social Health Insurance Fund hakuna Mkenya analipa shilingi hata moja, kwa sababu hiyo inalipwa na serikali, na pesa ya kulipa serikali inatoka wapi? Mkenya yote ambaye anafanya kazi analipishwa 2.75% ya salary yao. Kama uko na mshahara kubwa kama ya governor, ukilipa 2.75%, yule mtu mdogo ambaye kuna salary kidogo analipa 2.75%. Pesa inapatikana ya kulipia wale hawana pesa, hiyo bima ndio wanaenda hospitali bure.
Seka kutokana na kufungwa kwa hospitali zote za umma baada ya wahudumu.